Salama. Jambo la pili kuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo ule. Alhamdulillah tumepambana, tumepata pia ushindi. Kwa hiyo safari yetu Mauritania, licha ya umbali wa safari yenyewe, lakini imekuwa safari nzuri kwa sababu mambo mawili makubwa Mwenyezi Mungu tulimuomba ametupatia.
Alama tatu dhidi ya Al Hilal ina maana gani kwenu?
Alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman, maana yake rahisi kabisa, zimetusogeza karibu kabisa na harufu ya robo fainali ya CAF Champions League. Tukipata ushindi mwingine inshallah, ambao mchezo unaofuatia ni siku ya Jumamosi, basi bila shaka yoyote tutakuwa tumeshaingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman zilikuwa ni alama ngumu, lakini tulipambana sababu tulijua tukizipata zile basi mguu mmoja tayari tumekaribia robo fainali ya CAF Champions League.
Ale, hichi kinachoendelea hapa, shangwe kama lote, ni kutokana kile mlichokivuna kule Mauritania ama kuna kitu kingine behind?
Kubwa ni wanachama, mashabiki wa Young Africans wamekuja kuwapa ujumbe wachezaji, technical staff kwamba mliowafanya Mauritania zile pointi tatu tumezifurahia na tumekuja kuwapokea leo kwa furaha kubwa, lakini tunawaonyesha kwamba Yanga sasa iko tayari kwenda kwenye mchezo wa mwisho. Hii mapokezi hayo uliyoona leo haya ni ujumbe tosha kwa MC Alger, ni ujumbe tosha kwa Afrika kwamba Young Africans tuko tayari sasa kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, tuende robo finali inshallah.
Ali, baada ya raundi michezo miwili ya mwanzo, wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga ramli hivi. Sasa hivi wale watu wote wamewashona midomo. Kwa nyinyi kama Young Africans, ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM kaka. Sisi Yanga tumesoma shule imo.
Kabisa.
Sisi ni mathematician.
Wana mahesabu
Sisi ni watu wa mahesabu tuliokubuhu kwenye mahesabu. Tumewaambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake, akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali.
nakaa watu walikuwa hawaelewi,
Lakini Yanga kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule, na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua.
sio kila mmoja nayo.
Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo. 4 jumlisha tatu za Al Hilal 7. 3 za Jumamosi 10. Yanga robo finali. Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Shule ulikimbia bari, tumesoma na tulikuwa na uhakika hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi finali inshallah.
Ali, watu wataendelea kukuita shehe haya Ali. Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi. CAF yaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hii tena sio vizuri. Hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu wanapita juu, kunguru tu.
Ali,
Wangekuwa Kongo wangenyongwa.
wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Hawaendelee kuuza tu.
Sasa ananunua nani tena?
Watakaa nje.
Hivi nyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, wachachangia faini.
Walijua mapema.
Ali. Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, wakawachangia faini yao.
Kwa walijua mapema.
Hali inaweza ikawa ni faida kwenu pengine kwenye eneo labda la mafunzo, lakini pia hata kwenye kuujaza
Kwa hiyo
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo.
uwanja.
Sana sana tumefurahi kitendo cha CAF kuwaumbua wahuni wa mpira walikuwa wamejificha hapa Tanzania. Basi Kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa. Njooni muone football ya kistaarabu. Wasije, watakuja kung'oa viti tena, wasije. Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi. Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani. Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football. Benjamin Mkapa itapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni, kawaambieni kabisa haiwahusu.
So wanasema unajua kuangalia burudani.
Wakae majumbani. Sisi Yanga yetu toshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maana ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibia milioni 40. Wenyewe toshi mule.
Vipi A sold out.
Itashaisha. Nilikuwa naangalia hata B nilikuwa naangalia zinakimbia sana. Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wanayanga wanaitaka kweli kweli. Yaani iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari. Wanayanga tunaitaka hii mechi kweli kweli. Yaani Jumamosi wale MC Alger nimeona wanakuja kidogo kidogo hapa kama msafara wa kumbikumbi, waambieni hii mechi ya Jumamosi hakuna rangi wataacha kuiona Benjamin Mkapa. Kama walikuwa wanaisikia Yanga na walikuwa wanajaribu kugugo huko YouTube kuangalia Yanga inakuwaje Benjamin Mkapa, Jumamosi ndo wataiona vizuri Yanga inavyokuwa Benjamin Mkapa. Kwanza tuna kisasi nao. Zile goli mbili za fluku, mpira tu haeleweki tukafungwa. Nataka tuzirudishe Benjamin Mkapa afu ndo mechi ianze.
Bwana
Yaani tutaanza kwanza zile mbili afu tafute ushindi wetu.
Kuna tano sasa.
Mtajua nyinyi sasa waandishi. Sisi plani yetu Jumamosi kwanza ni kisasi kilipo, zile mbili zirudi, tuwe bila bila, afu ndo tuanze kucheza mechi ya kutafuta mshindi.
Hapa unaacha kodi.
Bwana una taarifa wamefika mjini hapa.
Mashabiki wao wameingia kwa asubuhi na Simba.
Timu inafika kwa mujibu wa taarifa rasmi. Timu inafika leo saa 7:45 usiku.
Usiku hiyo.
Kuamkia kesho ndio wataingia hapa. Lakini kuna taratibu za advance team wanakuja, kuna taratibu za mashabiki wao. Kitu ambacho kimenishtua kwenye advance timu yao yupo pia na mchezaji. Ndio Mmemwona?
Umeona?
Sisi tumesoma Cuba. Kwa zile vitu tulivyozizoom, tumezoom tukaona huyu ndio kiungo huyu.
Kwa mnafuatilia
Shenzi amejifaa amejificha. Amekimbia. Tukamzoom. Tukawa basi haina shida, kujua wewe. Yaani wamejifanya janja janja kwa hata mashabiki wanaokuja huo kwa wachezaji. Sisi tunawazoom kwa mbali. Intelligence yetu imesimama hivi ndugu yangu. Huwezi ukafanya jambo tusikujue. Kwa hiyo nanyewe kwa nini hamkusema kama kaja mchezaji kama mlijua?
Sasa ndio
Mlificha?
Si ndo kuripoti wenyewe.
Kwa nini hamkusema huyu mchezaji?
Tumeripoti.
Tumeripoti.
Mmeripoti wamekuja hamjasema kaja nani?
Tumeripoti.
Wachezaji tumeripoti wamekuja
Haujasoma tu caption.
Makachero, tumeandika Makachero, Makachero.
wachezaji, amekuja mchezaji.
Yule sio Kachero, yule kiungo. Tumemuona.
Sio Kachero.
Tumemshuhudia, tukazoom tukazoom tukazoom, kaambia njoo Mudathi. Huyu mkumbuki huyu? Kaangalia yeye namjua huyu. Akajifanya kiongozi.
Labda yupo kwenye mpango wa timu, labda yupo kwenye mpango wa timu.
Wapi wewe unajua Arabu wewe? Sisi tunakutana nao, Arabu sio watu wazuri, tutaki kuwachekachekea wale.
Bana Ali ameshuka hapa.
Ali mmewaumbua watu walijua Yanga haendi ujue.
Sisi tunakwenda robo finali ndugu yangu.
Mmewaumbua sana Ali.
Sisi tunakwenda Jumamosi inshallah kwenda kuamsha sana pale Benjamin Mkapa. Sisi tukifika Jumapili tiketi yetu iko mkononi robo finali, alafu tunajadili vitu vingine. Sasa hizi hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kuwasha moto Jumamosi Benjamin Mkapa.
Aziz Ki ameshuka hapa, amekabidhiwa na mashabiki ambao walikuwa hapa kitita cha fedha, yani ni kuonyesha tu upendo juu yake.
Yeah.
Kulipa hili deni kama viongozi mnaona litakwenda kulipa kwa 100%, mnawahakikishia mashabiki ambao wamejitokeza hapa na kumpa hicho kitita cha pesa.
Kwanza hela aliyopewa Aziz Ki leo haimaanishi kwamba anadaiwa. Hela aliyopewa Aziz Ki hapa kama zawadi ya yale mazuri ambayo ameshayafanya. Sio kwamba akapewa hela alafu akailipe Jumamosi, hapana. Tafsiri yake ni kwamba kazi nzuri aliyoifanya, mashabiki na wanachama wa klabu yetu wameridhika naye, wamemtunza. Kwa hiyo ni jambo zuri, na yeye na wenzake wote wanajua wakifanya vizuri basi mashabiki wa Young Africans wako nyuma yako watakupa zawadi. Kwa hiyo Aziz ataendelea Jumamosi inshallah, nitakutana naye pale Benjamin Mkapa.
Ali watu wanasema walisema sana calculator. Jumapili mnaenda nazo sasa mkathibitishe namna calculator zinafanya kazi.
Kwanza Jumapili lazima.
Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi Jumamosi lazima tuwe na calculator za mahesabu.
Lazima muende nazo.
Tap tap tap, jumlisha 1 jumlisha 4 jumlisha ngapi jumlisha ngapi. Ukipata 10 unasema alhamdulillah, unaendelea shughuli nyingine.
Watu waelewe namna ya kutumia calculator.
Sasa wewe mtu hujasoma, tunakwambia Yanga tunafuzu, unaanza kubisha, mishipa ya shingo inakutoka. Hauendi. Hiyo ni vitu vya shule, ni hisabati hizo, tap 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 tap.
Mathematics.
Mathematics.
Alafu rais wetu ni engineer, kwa hiyo
Bana, nimefurahi sana.
Nisiwe mnafiki, nimefurahi sana kitendo cha CAF.
Kuhusu nini?
Umefurahi kuliko goli la Azizi?
Nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi sana kwa sababu uhuni si jambo la kuchekea chekewa. Sana nafikiri na nyewe waandishi mtakuwa mnaungana sisi sasa kwenye kuukemea uhuni. Mtu kama mikoyo inamuwasha avunje viti vya nyumbani kwake, usije ukatuharibia uwanja. Ule uwanja tuna matumizi nao makubwa sana kwenye CHAN, kwenye AFCON. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, karibuni Jumamosi Benjamin Mkapa. Kitu chako cha kubeba wewe ni bendera na kalkuleta tu. Mengine burudani utaipata Benjamin Mkapa. Sisi hatujazoea fujo.
Kwa hiyo ile tuzo haina maana tena ile walioipata.
Tuzo za mchongo wewe, tuzo gani unazungumza wewe?
Ni muda wenu sasa wa kuonyesha ubora wa mashabiki. Jumamosi.
Ndugu yangu, leo juma ngapi?
Jumanne.
Jumanne. VIP zimeisha leo. Maana yake tunatarajia hadi kufika siku ya Ijumaa uwanja utakuwa umejaa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga wawahi kununua tiketi mapema jamani. Vituo tushatangaza kwa njia ya simu, nunua tiketi yako, usisubiri uwanja ujae alafu ukamisi burudani. Hakuna burudani nyingine weekend hii ambayo Tanzania utaishuhudia kwa karibu zaidi ya Jumamosi. Wakati tiketi kwa wingi, njooni Benjamin Mkapa kwenye jambo letu. Njooni kwenye full house ya mauaji Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine zaidi ya hiyo sasa hivi.